Tena kidogo mpaka asilimia 59 mwaka 2016 na sasa imefikia asilimia 70. Kwa hiyo utaona kwamba hili ni tatizo kubwa kwa sababu kwanza bajeti ya madawa imeongezeka. Bajeti ambayo Wizara ya Afya imepitishiwa na Bunge kwa ajili ya madawa imeongezeka. Kwa tungetarajia kwamba tatizo hili la ukosefu wa dawa au vifaa tiba lingepungua sana kulinganisha na miaka mitatu iliyopita, lakini bahati mbaya limeongezeka. Kwa hiyo ni jambo ambalo Wizara ya Afya inapaswa kulitolea ufafanuzi wa kina na wananchi waweze kuelewa na kupata jawabu la ni namna gani ambavyo tunafanya ili madawa ambayo yananunuliwa yawafikie wananchi bila shida. Na sisi katika manispaa ya Kigoma Ujiji tuna mfumo ambao unaweza ukatoa jawabu ya jambo hili. Mfumo huo unaitwa Okoa, ambao umetengenezwa na kijana wa Kitanzania ambaye tulimpa kama majaribio katika manispaa yetu, na umeonyesha mafanikio makubwa sana kwa sababu unafanya medical tracking, yani unaangalia madawa kuanzia MSD mpaka kwa mgonjwa anapochukua dawa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kujua ni madawa gani yanahitajika katika eneo fulani, ni madawa gani ambayo yametolewa na yakatumika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninashauri serikali iangalie uwezekano wa kuweza kuona na ama mfumo huo huo au mfumo mwingine wowote ambao utaweza kutoa jawabu hili la swala zima la ukosefu wa madawa. Lakini pia tumeona kwamba idadi ya madaktari ambao hawapo kwenye vituo vya kazi imeongezeka kwa kiwango fulani. Kwa hili ni jambo pia ambalo linapaswa kutazama kwa kina, kwa sababu madaktari wanalipwa fedha na umma, na kama hawatokei kwenye huduma za afya kwa ajili ya kuhudumia raia ni tatizo. Na takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 29 ya madaktari katika miezi mitatu iliyopita, wakati wananchi wanaulizwa, hawakukutwa kwenye sehemu zao za kazi. Hali hii imepanda kutoka asilimia 18 ya mwaka 2016. Kwa ni jambo pia ambalo linapaswa kutazamwa. Na la mwisho kwangu mimi ni swala zima la bima ya afya, kwa sababu serikali imekuwa ikizungumza sana kuhusiana na swala zima la bima ya afya, lakini utaona kwamba hapa bado asilimia 73 ya Watanzania hawana bima ya afya, na wengi wenye bima ya afya ni wale ambao wako CHF, ambao imeonyeshwa kwenye takwimu hizi ni asilimia 13, na mnafahamu kwamba CHF bado haitoi huduma nzuri inavyotakiwa kwa mwananchi wa kawaida. Lakini kuna haja ya serikali kuharakisha mikakati yake ya kuhakikisha kwamba kila raia wa Tanzania anakuwa na bima ya afya, na hiyo itawezesha kuwaondoa Watanzania wengi sana kwenye dimbwi la umaskini. Kwa hayo ndio mambo matatu ambayo mimi nimeyaona makubwa katika utafiti huu ambao umefanywa na Twaweza.